Katika masuala ya elimu sasa, na mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi David Oginde amesema kiwango cha ufisadi humu nchini ni cha kusikitisha, akitoa mfano sekta ya elimu ambapo akisema soko la ajira kwa sasa limejaa stakabadhi ghushi za masomo. Oginde ambaye alikuwa akizungumza katika hafla ya 32 ya kufuzu kwa mahafala wa chuo kikuu cha St Paul's University, chuo kikuu cha St Paul's, alisema inasikitisha kwamba taifa linatumbukia katika lindi la kutojali maadili na kwamba maafisa wa polisi wanatumwa kusimamia mitihani ya kitaifa ili kuzuia wizi na udanganyifu wa mitihani.
Akiongea katika chuo kikuu cha St Paul wakati wa mahafali ya wanafunzi 1742, Oginde alisema taifa hili linazidi kutumbukia kwenye lindi la ufisadi huku maadili yakizikwa katika kaburi la sahau. Oginde alieleza masikitiko kwamba hata wanafunzi wa vyuo vikuu wanashiriki katika udanganyifu wa mitihani huku wahadhiri wakiitisha mlungula kabla ya kutoa matokeo ya mitihani miongoni mwa maovu mengine. Alisema utafiti umebainisha kwamba baadhi ya vyuo vikuu vinahusika moja kwa moja katika vitendo visivyofaa.
Some universities and colleges are directly involved in serious unethical practices. Cases of plagiarism, cheating, selling marks for cash or for favors are on the rise in many campuses. But the problem does not end there. We at EACC are continuously dealing with cases of people securing jobs or attempting to secure jobs with fake certificates.
Oginde alisema uovu huo unaendelezwa wakati wa kutafuta ajira ambapo vyeti gushi hutumiwa, na akatoa wito kwa hatua za dharura kuchukuliwa ili kurejesha hadhi ya elimu humu nchini.
So as to restore and safeguard the value of our certificates. We will have no places to go, especially in the competitive global arena.
Alivitaka vyuo vikuu kuzingatia kanuni zilizowekwa. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit aliyehudhuria hafla hiyo aliwahimiza mahafala kuwa wanyenyekevu na kumhudumia Mungu na ulimwengu.
That education without values, as useful as it may be, tends rather to make a person a clever devil. Let us then not go the way of the educated thieves and robbers who have an education but lack values.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.